Bongo Trendy TV.
Yes, mimi naitwa kasamalu.mc pale Instagram, unaweza kunifollow leo na kusogezea exclusive interview kwa mwaka mpya umeanza 2023. Kuna mambo mengi kabisa ambayo tunahitaji kujifunza, lakini pia kama kuna tabia ambazo tunatamani kuendelea nazo which sio tabia nzuri, basi inabidi tuziache kule kule ambapo tuliziacha. Niko na Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwema?
Alhamdulillah, vipi nawe?
Mimi niko poa bwana.
Habari za mwaka mpya?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na mwaka mpya uko vizuri kabisa, tumeuona, ni bahati kubwa sana.
Sawa sawa, alhamdulillah.
Mwaka jana mwishoni nilikuwa busy sana, nakumbuka nilikupigia simu, nilikuwa na safari ya kwenda Kenya, mimi ni Mombasa kwa muda na Nairobi ilikuwa mambo yalikuwa mengi, harusi zilikuwa nyingi nini kule Nairobi.
Unajua watu wa Nairobi sio sana wao kufundwa. Kwa hiyo mimi nimetokea kama ndio kungwi wao, yani niseme wanapenda yale mambo yangu, na wao ni watu niseme ni wa bara. Kwa hiyo wanapenda mambo ya kipwani zaidi. Sasa hivi imetokea kuwa wanapenda mambo ya pwani. Hata nimegundua, nimekwenda kuona kwa wana redio zao wanaiga vitu vya kwetu, misemo yetu, vitu vingi tu wanaiga vya kwetu kabisa, kwa sababu wanapenda hizi tabia tunazofanya sisi. Kwa hiyo nimegundua kuwa na wao wanapenda mambo ya pwani pwani, na mimi ndio nimekuwa kama kungwi wao.
Basi vizuri. Kuna mambo mengi ambayo yameendelea mwaka jana which tushaachana nayo. Kulikuwa kuna mambo mengi sana, kulikuwa kuna kapo nyingi sana. Nikasema KUNGWI SALMA huwa anatoa elimu ya bure, either uitake kuisikiliza ama usitake, ni wewe mwenyewe utaamua jinsi gani ambavyo unaweza kuisikiliza hiyo elimu. Kumekuwa kuna mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii, lakini still watu wanahukumu katika umri, katika mahusiano. Mfano mdogo kati ya Wema Sepetu na Whozu, wanaitana nyechi mama na chibaba, lakini kuna watu wanakuwa na wataki bana, Wema ni mkubwa sana, Wema afai kuwa na Whozu, Wema design kama anampoteza Whozu, anambemenda na nini. Ni kweli umri una maana katika mahusiano?
Kiukweli umri ni mzuri katika mahusiano, hasa umri mkubwa ni mzuri katika mahusiano. Mwanamke mkubwa awe na mwanamume mdogo ndio inavyotakiwa, kwa sababu mwanamume mdogo anajifunza vitu vingi sana kwa mwanamke mkubwa. Kama Wema na Whozu, Wema amepitia vitu vingi sana, amepitia mitihani mingi, misukosuko mingi, kwa hiyo ana uwezo wa kumweka sawa Whozu kwa ile mitihani yake aliyopitia, vile vitu alivyovipitia. Kwa hiyo anaweza akamjenga Whozu akawa kwenye tabia nzuri, akawa pia kama akijaliwa naye kuwa mume wake akawa mume mwema, akamfundisha vitu ambavyo pengine Whozu hajawahi kuvipitia. Kwa hiyo atakuwa yuko sawa. Umri sio tatizo, tatizo ni unazo nguvu za kukaa na mwanamume mdogo. Ndio tatizo hilo hapo. Na kama huna nguvu za kukaa na mwanamume mdogo, unamchukua wa kazi gani? Lakini kama Wema, mimi namwamini anaweza, ndio maana yuko naye mpaka leo. Kutoka huko 2022 mpaka na 23 wapo wote. Mimi na imani kuwa hakuna umri yani unaosema kuhusu mahusiano. Mahusiano ni umri wowote wewe unavyopenda tu wewe. Mahusiano hayachagui umri, hayachagui kabisa. Unaweza kukuta mimi mtu mzima hapa nikapendwa na mtoto mdogo, na ana maana yake, ana nguvu zake, namkataa kweli? Namkubali, si ananiweza na mimi namuweza. Basi kinachoweka pale kwanza ni ile kupendana, alafu kuaminiana, kuheshimiana. Yani hivyo vitu ndio hivyo vinavyoweka sasa kwenye hayo mahusiano.
Vizuri, nice. Umesema umri sio namba, lakini wanawake wanapenda kuolewa na wanaume ambao pengine wamewazidi umri. Let's say mimi ni miaka 30, natakiwa niwe basi binti mwenye miaka labda 25, 23. Lakini kwenye swala la umri, mwanamke akiwa mkubwa kidogo anadifania tofauti kwamba hataki kuzeeka, na wanasema jogoo mmoja anaweza akazalisha majike wanne. You see kwamba mwanaume jinsi alivyo.
Kwa mwanamke mkubwa ni kweli tunazeeka upesi, kwa sababu sisi tunazaa, tunalea, tunapewa majukumu mengi. Kwa hiyo sisi tunachoka upesi kwa maumbile. Lakini mwanamume anakufa haraka. Mwanamume kwa kawaida yeye huwa anakufa haraka. Sisi na uzee wetu, lakini tunachelewa kidogo kufa. Kwa umri mimi naona sioni tatizo. Hakuna tatizo la umri, ili mradi wewe unajiweza, una nguvu zako, huna maradhi, huna sukari, huna pressure, huna BP, huna sheli. Mwanamume unamuweza, basi unamuweza. Na wanaume kusema kubadilika kuwa anaweza kuwa na mwanamke mkubwa alafu akawa na wanawake wengine, hiyo ni kawaida yao.
Hiyo ni iko kwenye damu yao. Na hata atokee nani leo hii aseme mwanamume anaweza kukaa na mwanamke mmoja, mawe. Yaani hapa nakimbia kuanzia hapa mpaka Mbagala.
Mimi naweza kutulia na mwanamke mmoja.
Mwanamume akae na mwanamke mmoja, labda we umeridhika.
Mimi mfano mdogo wa kuigwa.
Kuna ambao roho zao hazijaridhika, ziko kama bendera zinapepea kila mara. Kwa hiyo kuna wanaume ambao wanajua mimi nataka kukaa na mwanamke mmoja kwa sababu pengine wewe huna pesa. Kwa hiyo sasa hivi pesa huna, utakaa naye huyo mwanamke mmoja. Lakini ukishapata pesa yako tutaona alama zako. Na kuna mwanamume mwingine anasema mimi mwanamke nimetoka naye mbali, sitaki kumkera, sitaki kumuudhi, amenivumilia. Kwa hiyo anavumilia tu. Lakini baadaye uzeeni anakuja kubadilika.
Lazima tafute kibabigali kidogo, akandwe, akandwe anasema.
Lazima, yani hakuna mwanamume afanyiwe masaji, afanyiwe vitu vidogo vidogo, asingwe, yani afukizwe udi, afanyiwe steam. Kwa hiyo ndio manake wanaume wanapenda raha. Kwa hiyo ile kubadilika, we mwanamke kwanza unatakiwa kila siku wewe uwe mbunifu katika maisha ya mahusiano. Lakini kila siku unakuta mwanamke kila siku ni yule yule. Sura yako hujawahi kwenda saluni toka umeolewa, umeenda saluni siku ya kwanza umeolewa.
Sawa. Umesema wanaume tunapenda raha, si ndio? Ni vitu gani ambavyo vikifanyika pengine vitamfanya mwanaume ashughulike katika mahusiano? Let's say mimi nimeoa. Mwanamke wangu afanye vitu gani mimi niweze kutulia nisitamani vitu vya nje, let's say.
Kusema kweli hakuna vitu vipya. Hakuna vitu vipya vya kusema yani vimezaliwa vipya leo vya kumfanya mwanamume atulie, havipo. Mwanamume ni roho, kama imeridhika na kukaa na mtu mmoja basi atakaa tu. Hata uwe umfanyii chochote saa nyingine atatulia tu, atakaa. Lakini kuna ile tabia ya kuwa wanaume, unajua anaweza kupata ushawishi anakotoka, pengine yuko kazini, ana sekretari, shepu lake zuri, ana sura nzuri, alafu anajua kujiweka vizuri. Sasa anakuta mwanamke wewe wa nyumbani, mke wake kakuoa na wewe unayo shepu kama ile, lakini hujitengenezi hata kidogo. Shepu uwe nayo, lakini na mvuto uwe nao.
Kuchukua maji mtu aseme mashallah.
Kuna shepu lakini na mvuto uwe nao. Unaweza ukawa na shepu yako nzuri mwanangu. Yaani hawa watoto wa kike wanaweza kuwa wana shepu nzuri lakini mvuto wakawa hawana. Mvuto wa vipi? Hujibusti. Wewe una shepu lako unasema eti shepu itanisaidia kila kitu. Shepu unaivalia midera kila siku, mwanamme haioni vizuri, unaibanabana, hujui kucheza ndani ya chumba, ndani ya nyumba yako, wewe hujui chochote. Kwa hiyo vile vitu anaenda kuvikuta kwa sekretari. Sekretari akifika akiumwa na kichwa, akimwambia sekretari wangu leo naumwa na kichwa, sekretari anakuja anaanza kukanda kichwa, anaanza kukanda mabega. Wewe mwanamke hujui masaji ya aina yoyote. Mume anakwenda kuzimia kule, wewe kwako anaondoka. Hapati masaji, hapati maneno mazuri. Saa nyingine unakuta mwanamke mzuri kweli, kazaliwa mzuri, lakini ana mdomo mchafu mama kuliko hata funiko la choo. Ana maneno mabaya ndani ya nyumba yake, hajui kauli nzuri, hajui kubembeleza, mchafu yeye. Sasa saa ngapi mwanamume atakaa? Atakula hiyo shepu yako? Kupika hujui. Hata siku akwambie kaja mama yangu na baba yangu, unaagiza vyakula oda, wazazi wamekaa hapo kila siku, wewe unaagiza vyakula, tunaagiza vyakula. Wale wazazi wenyewe watasema mtoto wetu hapa umeoa boya, muondoe huyu hakufai. Shepu sio tatizo, uwe na shepu lakini na vigezo na masharti vizingatiwe. Uwe unaziweza vile vya shepu. Shepu inataka utembeaji mzuri, unatembea vizuri, lakini wewe leo kaa punda na farasi. Yani mtaani kuna mambo kwa kweli, haswa kuna wanawake wazuri wana mashepu yao na kila kitu kizuri, lakini hawajui kujibusti. Yaani unalikuta tu jana jike lipo lipo tu, shepu analo, guu analo, lakini hana hata vikuku vya mguu hana, hana kishanga kizuri, hana kicheni kizuri, hana kipete kizuri. Lazima tujiongeze, tuwe na shepu lakini na maongezi pia yawepo mazuri matamu. Uwe unajua kuzungumza mwanamke, jicho unalipeleka juu, umekula kashata ya kungui, umelainika, lakini shepu umekaza kama mwanajeshi kweli. Haihusu. Haihusu kabisa.
Kufuatiliana katika mitandao ya kijamii. Nakumbuka Lukamba na mwanamke wake Sesi waliachana kwa sababu tu ya kufuatiliana fuatiliana. Mwanamke mdanganya yuko nyumbani, kumbe ameenda clubs, washikaji zake kama wamemsnap na nini. Ni kweli kumchunguza sana mwanamke utashindwa kuishi naye. Unaunga mkono iko point kwamba mwanamke hataki kuchunguza sana kama unampenda?
Mwanamke kumchunguza muhimu we. Sasa usiponichunguza mimi si nitadanga.
Kwa hiyo Lukamba alikuwa sahihi.
Alikuwa sahihi, analilia wivu mapenzi yake. Sasa mwanamume kweli asiona wivu na mapenzi hana. Lakini wivu ukizidi ni hatari sana. Unajua mwanamume anatakiwa awe na wivu na wewe, ndio pale unajua kweli ninapendwa. Sasa huyo mwanamke ambaye anaona yeye kuonewa wivu kwake ni shida. Sasa wewe mwanamke wa aina gani? Kama mi mama hapa saizi mtu mzima na mume wangu akiniona wivu ndo nasikia raha. Naona kweli ananipenda. Mwanamke uliokuwa huonewi wivu kwanza unakuwa shangingi. Unakuwa kila mwanamume unaye wewe. Kila mwanamume unaye wewe. Mwisho wa siku si unamletea maradhi mtoto wa watu. Kwa hiyo mwanamume yuko sahihi kumuonea wivu mkewe. Na mwanamume asiye na wivu, shoga yangu, kama unaye mwanamume hana wivu basi hakupendi wala hakutaki, ila wivu usizidi tu, inakuwa hatari sana. Lakini kama anakupenda, mtu akikupenda na wivu lazima akuonee. Mwanamume gani asokuwa na wivu? Kwa hiyo wewe hata unaweza ukamwitia mtu humo ndani ya nyumba yake ukamwambia huyu kaka yangu pia hana wivu, hamjui, from nowhere umemletea mtu tu yuko ndani ya nyumba yake. Mwisho wa siku ukitoka yule ndo mwanamume wako. Kwa hiyo mwanamume hana wivu, asiye na wivu anazalisha vitu vingi vibaya. Lazima mwanamume, kila mwanamume lazima awe na wivu, na ndio mapenzi yanapozidi. Kwa sababu sisi wanawake, unajua wajinga fulani, tukionewa wivu tunajiona kama sisi malkia. Yaani mtu akudangaje, baby nimekumisi, uko wapi saizi? Nakutamani, ile nakutamani wewe unaona neno kubwa sana, lakini pengine kakudanganya. Na ndio dalili za wivu. Hebu nipigie picha kama uko nyumbani kweli. Hebu nikusikie, hebu piga video call nione kweli uko nyumbani. Ndio vizuri, ndio raha. Lakini leo mwanamume ametoka hata message hajakutumia. Katoka vipi mke wangu, uko salama nyumbani na watoto? Au baby vipi, uko okay? Hakuulizi hali wala mali. Ikifika usiku ndo kaja kajua kupanda kitanda tu. Ah, huyo sio mwanamume. Sio mwanamume. Mwanamume lazima awe na wivu bwana.
Bongo Trendy TV.